Nyonyoki wewe.
Katika siku zote hilo ndo umejitahidi kuongea la maana.
Nimekumbuka.
Na kama akijua mimi naenda kwa mchungaji, si watanifanya kitu kibaya mwanangu?
Kuhusu hilo wala usijali, mimi nitakusaidia.
Na shida yenyewe inawasumbua ni kuuza mali ya urithi.
Hilo ni jambo kubwa sana.
Najua nitawasaidia.
Tumeelewana?
Ndio.
Ndio, tumeelewana.
Basi ondokeni.
Ndugu zangu, sasa hapa tayari hapa. Sasa kama hili tukio limeisha, wasiwasi imebaki kwa huyu mdogo wetu. Yuko wapi kwanza?
Atakuwa yumo humu ndani.
Humu ndani humu?
Hebu mwangalie.
Wewe Roba.
Naam. Njoo.
Jifungia ndani tunamaliza luku hapa.
Anapenda movie.
Simama hapa.
Wewe. Unanisikiliza kwa makini? Unaona hiki chumba?
Umekiona?
Kuanzia leo muda huu usije ukakifungua kichumba. Na kazia kuanzia leo na muda huu usije ukakifungua kichumba.
Blaza. Hivi tangu lini tunazoea kuingia kwenye chumba?
Umeshaambiwa elewa.
Kwani kuna nini huko?
Ah, unataka kujua?
Nataka nijue. Sio kwamba tu mnikataze kwamba hamna kuingia kwenye chumba. Sijajua sababu nini. Bwana blaza unafanya niwe mpweke.
Elewa basi. Hauruhusiwi kuingia kwenye hichi chumba wala kukifungua, hata ukisogelea pia.
Wewe, nimezungumza kama kaka yako. Nimezungumza kama kaka yako. Sitaki ukifungue kichumba.
Ah, blaza nimeshaelewa sasa. Nimeshaelewa.
Tembea sasa. Kama unaenda kwa rafiki yako, kama unaangalia mamovie angalia hapo. Nimeshaambiwa.
Mimi ni ndani.
Uzingatie sana hilo. Roba.
Hapo mbona umechelewa sana wewe?
Hapana mwanangu, yani kuna mambo hapo maskani sielewi kabisa.
Mambo gani sasa tena?
Mablaza si wataka kuuza yale mashamba.
Kwa nataka uyauze.
Mwanangu, nikakataa pale ikawa kama vile ndio kipingamizi.
Da. Kwa inakuwaje sasa?
Kitu kingine sikielewi, yani pale maskani sawa. Kuna chumba hiki kimoja wananiambia kwamba hivi hicho chumba hautaji kuingia. Yaani hata sura pale kuweka hamna.
Unajua rafiki yangu Robert, hiyo ni changamoto kubwa sana.
Sasa ndugu yangu hapo utanisaidia vipi sasa?
Afu yawezekana ndugu zako wameshaingia kwenye masuala ya ushirikina, si ndio?
Ushirikina tena?
Sasa kama wanakuzuia kuingia kwenye hicho chumba, unadhani kuna nini?
Hiyo kweli ndugu yangu.
Mbona kipindi cha nyuma hapo ulikuwa unaingia?
Yaani mwanangu sawa, zamani kila chumba tulikuwa tunaingia, lakini nashangaa sasa hivi wananiambia hicho chumba mara hamna kuingia.
Lakini wanakunyima uhuru sana.
Yaani ndugu yangu, yani hapo na hii.
Unajua ni rafiki yangu sana yani.
Ndio.
Mimi nitakushauri kitu kimoja. Na mimi naomba unisikilize kama rafiki yangu. Unajua hapo ni yani hiyo ni shida kubwa sana. Hadi unazoea kuingia kwenye chumba, unadhani ni jambo la kawaida.
Sasa hapo ndugu yangu utanisaidia vipi sasa?
Mimi nitakusaidia kitu kimoja. Inatakiwa twende kwa mchungaji.
Na kama wakijua mimi naenda kwa mchungaji, si watanifanya kitu kibaya mwanangu?
Hapana, sikiliza rafiki yangu. Alafu inatakiwa twende kwa mchungaji hadi usiogope chochote. Sawa. Hilo ni jambo kubwa sana. Wewe unapoogopa yatakutokea mambo makubwa.
Fanya tu siku nyingine.
Haina shida rafiki yangu.
Tunaweza kuongozana tukaenda wote.
Fanya hivyo sasa.
Yaani usifesi rafiki yangu hapo.
Dogo.
Vipi mdogo wangu?
Njaa?
Brother, shukuru.
Emka hapo mimi
Mahaba vipi?
Ah, safi.
niegemee hapo.
Sasa hapa nyumbani.
Salama. Sister, shikamoo.
Bado jambo.
Ah, sijambo. Brother Sudi.
Mdogo wangu.
Shikamoo.
Marhaba mdogo wangu.
Ah, kwema.
Leo naona Mungu amekusaidia hujatembea tembea.
Ah, leo tu nilikuwepo tu hapa maskani.
Okay. Umeivisha lakini maana tuna njaa.
Hapana, sijapika.
Samu wetu huyu.
Asa brother. Mimi kuna kitu nataka niwaulizeni. Hivi kwenye chumba kuna nini?
Si unaona?
Wewe, hayo maswali madogo madogo hayo mimi sijibugi.
Kaka. Tulikwambia. Ndio nini sasa hichi?
Yaani bwana huyu jamaa huyu. Hivi wewe umeshakuwa mtu mzima bwana. Mambo mengine wewe unaangalia tu. Sasa tukishakwambia kuna nini unataka kugundua nini?
Hapana brother, sawa.
Wewe nimekukataza hakuna kuingia kwenye hiki chumba, elewa hilo.
Sasa brother, nilikuwa nauliza tu hivi nielewe. Maana wote tunaishi hapa pamoja.
Basi nimeshakuelewesha hakuna kuingia kwenye hiki chumba.
Ni kweli kaka. Hebu jaribu kulielewa hilo.
Hivi kwanza kabla hiyo, umefungua hicho chumba?
Hapana, sijafungua.
Masweta yake yenye mamidori. Kwenye hiki chumba kuna uiri.
Sasa brother, fanya aishe sasa, aishe.
Na heri yako hujakifungua, maana ungekifungua sijui tungekufanyaje.
Hebu zingatia kitu. Nenda jikoni, nenda jikoni. Nenda jikoni. Chapu chapu.
Sasa brother, sasa pika hata hapa yupo.
Wewe nenda jikoni, wewe nenda shambani huko nyumbani nyo nyo nyo. Kenge wewe. Kazi tu kucheza na remote, mtoto akishua sio? Ah, shenzi hizi.
Tuna kazi hapa kakaangu. Na tulikwambia huyu.
Ah.
Sasa hapa tunafanyaje? Maana ndo hivyo ameshaanza kuleta masuala mdomo mdomo.
Sasa hili swala niachieni mimi, nitajua tunakudili naye namna gani huyo. Unasikia? Hilo swala niachieni mimi, nitadili naye.
Sawa?
Haya.
Mtoto mdogo tu huyu. Nimemlea sana kiganjani, nimemchamba.
Haina shida, mimi ngoja nikasaidiana naye huku jikoni, maana nina njaa kweli.
Fanyeni hivyo bana, mimi nipo hapa nilale kwenye kakigaya hapa kwanza yani. Ah.
Basi wewe jipumzishe.
Simu yangu acha naye hapa. Ah, na watoto wanaboa maswali madogo madogo yasiokuwa na umuhimu. Kwa uliza uliza. Jinga huo. Kiufupi nimekumisi sana. Zako hapa yani da.
Mm.
Kumisi mno wewe.
Asante, na mimi pia nimekumisi.
Sasa wewe unajua nilikwambia kuhusu swala la mali zetu sisi pale kuziuza pale maskani.
Eh.
Kwa kweli Robert ananipa wakati mgumu mno. Kuhusu lile swala nilokuambiaga kipindi kile kuwa wanataka tuuze hivyo vitu, lakini dogo yani ameleta changamoto kubwa sana. Tumeshakubaliana na wale wote Pisi kama Sudi wamekubali, lakini sasa dogo anazingua vibaya mno.
Ah, kuhusu hilo wala usijali, mimi nitakusaidia.
Kweli unanisaidiaje hapo mama?
Eh, nipo kwa ajili yako. Nikishakuletea hiyo dawa, umeweka kwenye chakula tayari.
Eti
Unavyotaka ndo atakuwa hivyo hivyo.
anakuwa kabisa ni zombi yule.
Eh, anakuwa hivyo hivyo afu mambo ndo.
Mala mama, nitashukuru sana. Yaani akiwa zombi yule na marasi yake yule.
Eh.
Aka.
Sasa kwenda mjini sasa tunaenda wote.
Ish. Swala la kawaida hilo. Yaani mpenzi, hilo swala limeshapita, nimeshakuahidi town tunaenda ni mimi na wewe.
Cha msingi hapo zingatia muda ambao umeniambia wa dawa saa 10 iwe ni uhakika, usije tena kuleta tantalila. Sawa baby?
Sawa, mimi nimekusikia.
Fresh, sema nini nimependa.
Odi.
Ah, tupo Robert. Karibu.
Asante. Ah, vipi jamaa langu?
Safi, kwema.
Ah, poa kabisa kwema.
Karibu.
Ah, asante.
Ah, subiri nikuchukulie kiti hapa.
Ah, haina haja hata ya kiti.
Eh.
Sasa mwanangu, tunaelewa nini? Twende sasa kwa yule mchungaji.
Ah, kwa mchungaji eti?
Tuna mambo hivi, hali ya hewa sio nzuri mwanangu.
Ah, kweli. Sasa twende.
Ah, poa ina noma.
Vipi, umekamilisha lile zoezi?
Tayari nishakamilisha.
Wow.
Eh.
Fanya hivyo maelekezo sasa mami.
Madawa hapa nimekuletea. Lakini wewe makini kama nilivyokuambia utakuwa zoba wewe mwenyewe ukitumia vibaya.
Ah.
Eh.
Hilo swala dogo sana hilo. Mimi nimemaliza. Sasa fresh, wewe unaenda hivi?
Eh. Eh, mimi naendelea nyumbani.
Basi fresh, wewe pita.
Haya. Safari njema.
Fresh.
Haya.
Ah, yani bora. Yaani hapa sasa mambo yanaenda kukamilika. Yaani dogo akishakuwa zombi, yaani hapo ni mali kuuza, najua hakuna kipingamizi, watu tunajiachia. Asante Mungu.